Teme, una hakika kwamba hakuna mtu atatuona tukiingia kwenye gari?
Naam. Hata usiwe na wasiwasi boss, bila shaka. Yaani hapa kila mmoja sasa hivi yuko kwenye chumba chake amelala.
Ah, sawa, twende.
Sawa.
Ni nani?
Ni Bi Nkasi.
Msikize.
Naam, malaika wangu.
Eh?
Samani, imenitoka tu. Ilikuwa nataka kusema malikia wangu, basi ikanitoka tu bahati mbaya. Sawa.
Anasemaje?
Mzee, malikia ananiita.
Sawa. Wewe nenda kamsikize, kisha utanipa ripoti baadaye.
Sawa mzee.
Sawa?
Sawa.
Haya, nenda. Unakwenda wapi huku? Jinga wewe.
Bi Nkasi. Bi Nkasi, nimeitika mwito. Maskini Mungu wangu. Kwani mimi nimekosa nini? Basi leo utakuwa na vibao tu.
Nani mwingine amekupiga vibao?
Hapana, hapana, hakuna mtu yoyote wala sijapigwa kibao na mtu yoyote mimi. Nilikuwa kuna nzi tu hapa na anisumbua, sasa ile kumtoa nikasindikiza na kibao. Wala.
Hivi wewe, hoteli zote zilizojaa hapa mjini, kwa nini umeleta hoteli ya Kiondo? Kwa nini?
Kumradhi. Ni kwa sababu mkutano unafanyika hapa hapa, unajua Bi Nkasi. Alafu nimepewa maelekezo mimi na mzee kuwa nisikupeleke mbali na sehemu itakapofanyika tukio. Ndio nikaona
Na yeye ukaamua kumchukulia chumba hapa hapa, msivyokuwa na akili.
akili tena.
Ndio, wewe unaona mmefanya vitu vya akili? Si upumbavu mmefanya?
Sawa.
Tambua najua kila kitu. Adhabu yako baadaye. Kwa sasa mtafute Mwanjelwa akuelekeze sehemu ya mkutano. Tunatakiwa kukutana naye kwenda kuongea.
Sawa, sawa Bi Nkasi. Lakini hapo kwa adhabu.
Msichana wako alikuwa anafanya nini na mume wangu hotelini?